Wife yangu ndio huyo ameingia kwa gari, nimezaa mtoa na hiyo. Kwa hivyo nataka kuambia walemavu wenzangu, sisi ndio tunaishi kundanganywa, juu sisi ndio tunalala kwa vitanda, ndio sisi hatuna network, ndio sisi hatuna ma TV wala any internet ya kujua. Lakini mimi kama mwenzenu, saa inafanya kazi na saa ndio itasaidia mwananchi wa kawaida, na saa ndio inasaidia mlemavu, na saa ndio itasaidia yule mtu hana pesa. Na nataka kuambia wale watu wako kwa serikali, ukilipizwa 5,000 6,000, wewe unapata mshahara ya 200, unataka mtu hajapata kazi alipe aje? Kwa hivyo nyinyi maskini na walemavu, tusihurumie wale watu wako na pesa. Na nataka kuambia wakubwa wetu wa kama madaktari, yule nimeona anaitwa Msomo, yule daktari ameattend wife wangu, nimezunguka na yeye mahospitali ile inatambulika Kenya. Nilikuwa napanga kwenda India, Dr. John Kagema ndiye alinileta hapa juzi. Saa hii wife within 3 days, sinda nimeteseka naye mwaka mzima, amepona. Saa hii tunaenda akitembea, ameingia kwa gari mwenyewe. Na nataka kushukuru hospitali zetu, nataka kushukuru serikali ikiongozwa na president. Wengi wanasema tunasifu Ruto ndio tumekula, hatujakula, ni kazi yake inafanya matendo yake, kwa sababu ana watu wa kuambia watu ukweli. Na nataka kuchallenge president na deputy president, wafanyikazi wenu na watu wale wanafaa waambie Wakenya, unafaa uwatokeze waendelee kukampeni against waongo. Mimi na prove yule Mkenya yoyote kama wale walikuwa wananitusi jana, atatumia hiyo saa ikose kufanya kazi, nitumie mimi nikuje ni run. Unaweza kuwa ni kisungu inakuzinda kurani kani. Amen.
Na mheshimiwa, tukiangalia NHIF na NSSF na SHI na SHA, unaweza zungumzia vipi? Labda kuna tofauti wowote?
Kuna tofauti kubwa sana. Saa inakulipiza kulingana na kazi yako. NSSF tulikuwa tunalipa, yule analipa mshahara ya milioni 1 na yule anapata 100, tunalipa the same. Saa unalipa kulingana na mfuko yako. Wewe ile unapata ndio unalipizwa. Yaani hii ni ile ya kuinua haki ya Mungu. Kuna bottom up kwa hao watu. Kwa manifesto yenu, mimi ni mtu wa ODM. Kwa manifesto yenu ya serikali hapa nimekubaliana na nyinyi, na tutaendelea kufuatilia na kuambia watu ukweli. Kama serikali imefanya vizuri, waambie wamefanya vizuri. Hata Omosi yuko hapa, kuna wale hata wanakataanga rafiki yetu. Leo ameogopa ndiye anachukua kamera. Omosi yako hapa amejionea. Omosi, kuna kazi hapa imefanyika.
Na mheshimiwa, jana tumeona wamama ambao walikuwa hospitali waliweza kutangulia na kwenda kule kwa waziri wa health na wakasema kwamba SHI na SHA haifanyi. Je, kuna mahali kuna tatizo au wale wakubwa labda ndio wanashughulikiwa?
Wale walienda pale kwa waziri kupiga nduru ni siasa, wanatumika kisiasa. Kama management ingetukubali uingie hapa ndani, kila mtu yule nimeongea na yeye anasema saa inafanya kazi, lakini
22 of the Foreign Services Act, Cap 185E and Sections 3 and 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, Cap 7F, this House approves the appointment of the following persons as indicated. Dr. Andrew Karanja, Ambassador, Brasilia, Brazil. Honorable Ababu Namwamba, EGH, Permanent Representative of Kenya to the United Nations Environmental Program, UNEP, United Nations Office at Nairobi, UNON, and Mr. Noor Yaro Gabo, CBS, as Consul General, Port-au-Prince, Haiti. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Next order.